Announcement.
Tangazo,
Don't be a part of the people that are against
usiwe sehemu ya watu walio kinyume
the word of God.
na neno la Mungu.
Don't become devil, child of God.
Usiwe mtoto wa shetani.
Don't become devil.
Usiwe shetani.
Because the only man who is against the word of God
Kwa sababu mtu pekee ambaye yuko kinyume na neno la Mungu ni shetani.
is devil. Don't join them.
Usiungane naye.
They are putting you to hell without yourself knowing.
Wanakuweka kuzimu bila mwenyewe kujua.
Jesus, he paid all.
Yesu alilipa yote.
He died. He sacrificed his body.
Alikufa. Alitoa sadaka mwili wake bure kabisa, bila sadaka yako, bila chochote.
Free without your offering. Without anything. Now in the house of God,
Sasa katika nyumba ya Mungu
we are not living by commandment.
hatuishi kwa amri,
We are living by the grace of God.
tunaishi kwa neema ya Mungu.
Freedom freely.
Uhuru bure kabisa, rehema za Mungu bure kabisa, upendo wa Mungu bure kabisa, hakuna hukumu
The mercy of God freely. Love of God freely. No condemning again for those who are in Christ.
kwa wote walioko ndani ya Kristo.
If they will tell you, we are selling this to run the church,
Kama ukikwambia tunauza hivi vitu ili kuendesha huduma, maana
meaning the owner of that church is not the Holy Spirit.
mwanzilisha ile kanisa sio Roho Mtakatifu.
You came here.
Ulikuja hapa.
There's any day you have seen the contribution of the church.
Je, kuna siku yote uliona mchango hapa kanisani?
I'm not the owner of the church.
Mimi sio mmiliki wa hili kanisa.
The owner of the church is the Holy Spirit.
Mmiliki wa hili kanisa ni Roho Mtakatifu mwenyewe.
Don't join the devil.
Usiungane na shetani.
Don't join devil to stand against the word of God.
Usiungane na shetani kusimama kinyume na neno la Mungu.
Where your life will be.
Maisha yako yatakuwa wapi?
Where your life will be.
Maisha yako yatakuwa wapi?
Listen to me.
Nisikilize.
Why I'm telling you this.
Kwa nini nakwambia haya?
You may say, maybe prophet, you don't have power.
Unaweza kusema labda nabii hauna nguvu.
Who?
Nani?
Okay. Let's say I can take my handkerchief.
Labda naweza kuchukua hiki kitambaa changu.
I can take my handkerchief
Naweza kuchukua hiki kitambaa changu.
to say, okay, fine.
Sema sawa.
This anointing handkerchief carry the power.
Hiki kitambaa ambacho kimepakwa mafuta, kimebeba nguvu.
The power of who?
Nguvu ya nani?
If the power of God,
Kama ni nguvu ya Mungu.
the power of God is Jesus.
Nguvu ya Mungu ni Yesu mwenyewe.
And Jesus, he died for us freely.
Na Yesu alitufia bure kabisa.
Come here to take this handkerchief.
Njoo binti uchukue kitambaa.
I'm saying, we cannot sell the power of God.
Nimesema nini? Hatuwezi kuuza nguvu ya Mungu.
The power of God was purpose for the children of God.
Nguvu ya Mungu ilikuwa kwa kusudi la watoto wa Mungu tu.
Meaning the power that God gives me is for you.
Maana nguvu ya Mungu ambayo amenipa ni kwa ajili yako.
Is for you.
Ni kwa ajili yako.
Is for you. Deserve it.
Unastahili kupokea bila kulipa chochote.
Without paying anything. Without paying anything.
Bila kulipa chochote.
Listen to me.
Nisikilize.
Wake up.
Amka.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Be a true minister.
Uwe mtumishi wa kweli.
Don't go back where you're coming from.
Usirudi nyuma kule ambako umetokea.
Don't allow the challenge.
Usiruhusu changamoto.
Don't allow the challenge.
Usiruhusu changamoto.
You know, automatically, if you stay in the house of witch,
Unajua moja kwa moja, kama ukikaa ndani ya nyumba ya mchawi, unakula chakula chake, unalala kwenye kitanda chake, na wewe unaunganishwa, unakuwa mchawi.
you eat his food, you sleep his bed, you become initiated, you become witch. So meaning, if you are buying those things,
Kwa maana yake, kama unanunua hivyo vitu, unaungana na shetani kusimama kinyume na Mungu, na neno la Mungu,
you join the devil to stand against the word of God, to stand against what God said.
kusimama kinyume na kile ambacho Mungu anasema.
Usimsulubishe Yesu mara ya pili. Fikiria msalaba. Mungu amekutoa, fikiria msalaba.
Remember the cross.
Kumbuka ule msalaba.
Remember the cross.
Kumbuka msalaba.
Remember the cross.
Kumbuka msalaba.
Kumbuka lile pazia la hekalu lilifunguka ili kila mmoja awe na uhuru wa kumwelekea Mungu. Be a new person.
Uwe mtu mpya.
Don't join those that are against God.
Usiungane nao ambao wako kinyume na Mungu.
Don't join them.
Usiungane nao.
Don't join them.
Usiungane nao.
Because the devil is against the word of God every day.
Kwa sababu shetani kwa kinyume na neno la Mungu kila siku.
That's why Jesus, he delivered the people freely.
Ndio maana Yesu alifungua watu bure kabisa.
He saved them freely.
Akaweka huru kabisa.
But the devil is selling.
Lakini shetani anauza.
And you think you are buying to God.
Na unafikiri unanunua kwa Mungu.
The true God, he can't sell his power.
Mungu wa kweli hawezi kuiuza nguvu yake.
He is the one who created you.
Ndiye aliyekuumba.
He is the one who sent his only begotten Son to save you freely, to set you freely.
Ndiye aliyemtuma mwanake wa pekee kukuokoa bure kabisa, kukuweka huru kabisa.
Jesus, he raised even the dead freely.
Yesu alifufua hata wafu bure kabisa.
He raised the dead freely.
Alifufua wafu bure kabisa.
The day he rose again, as the dead people in the world, they rose again.
Siku alipofufuka na watu waliokufa wakafufuka nao.
They rose again freely, without paying anything.
Wakafufuka nao bure kabisa, bila kulipa chochote.
That's why anyone who give God,
Ndio maana mtu ambaye anamtolea Mungu
he must give from his heart, not by commandment.
lazima atoe kutoka ndani ya moyo wake, sio kwa kuamrishwa.
I'm guiding you.
Nakupa mwongozo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.